Wana wa Israeli kwa muda wa miaka 40. Walipopungukiwa na wakatamani nyama, Bwana aliwapa nyama. Bwana asifiwe. Ikiwa Bwana alimtumia kunguru, ngoja kwanza nikwambie mtumishi wa Mungu, usikuwa unavunjika na hali ya hewa na hali yoyote ile. Ikiwa Bwana alimtumia kunguru kumpelekea nyama Elia na kumpelekea mkate, kunguru unajua ana chakula chake ni nyama, anavyopenda nyama, lakini Bwana alimtumia kunguru kumpelekea nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hitaji lako nini asubuhi ya leo mbele za Bwana? Hitaji lako asubuhi yeye Bwana huwatafuta watu wanyonge ndio awafanikishe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema na kanisa asubuhi ya leo, usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma. Bwana yuko mahali hapa, anajua hitaji lako. Wewe ni kwenda kumkumbusha Bwana. Anasema katika Isaya 43 mstari 25 kama sikosei, kwamba unikumbushe na tuhojiane. Eleza shida yako ili upate kupewa hitaji lako. Hitaji lako ni nini? Shida yako ni nini? Usivunjike moyo. Wewe mwambie Mungu, umesema nikukumbushe. Wewe mwambie Mungu, wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Inawezekana biashara yako haiendi sawa. Bwana anasema katika Kumbukumbu la Torati, mimi ni Mungu nikufundishaye namna kupata faida. Mimi ni Mungu nikupaye utajiri. Haleluya! Utajiri hautoki kwa mwanadamu, utajiri unatoka kwa Bwana. Akili za kupata faida hazitoki kwa wasomi, bali ni Mungu. Anazungumzia watu wanaomngoja Bwana. Hazungumzii elimu ya mtu, hazungumzii jinsia ya mtu, anazungumza Mungu kwamba yeye ni Bwana atufundisha watu wote namna ya kupata faida. Yeye ni Mungu atupaye nguvu za kupata utajiri. Hajasema mwanamke, hajasema kijana, hajasema aliyesoma, hajasema binti, bali anamzungumzia mtu anayemngoja Bwana. Shida yako ni nini? Hitaji lako ni nini? Hebu lichukue shida yako mpeleke Yesu. Bwana asifiwe. Wala usijiangalie kwa jinsi ulivyo, wala usiangalie shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiangalie nyumba yako ikoje. Wamngojao Bwana hawatazimia, hawatachoka. Bwana Yesu asifiwe. Kati mwingine Mungu anasema kwamba waangalie ndege wa angani, wao hawana ghala wala hawavuni wala pandi, lakini Bwana huwalisha. Wewe mwanadamu ambaye ni wa thamani kubwa, Bwana atakufanikisha katika njia yako. Alafu kitu kimoja ni kwamba neno mwaka huu, pamoja na Bwana, pamoja na Jehova. Yesu anasema ya kwamba ninyi bila mimi hamwezi kwa jambo lolote. Hata ningelisoma elimu ya kwanza, nikwambie kitu kimoja. Baba yetu anasema mahali hapa, amesoma, ni msomi, Bwana ana masters. Lakini pamoja na elimu yake, maisha yake yalikuwa ni ya dhiki. Maisha yake yalimshinda na kununua nyama. Bwana sifiwe. Lakini ilipokuja kuokoka, kumpokea Bwana, akawa pamoja na Bwana, pamoja na Bwana fanikisha, pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nini mbele za Mungu asubuhi ya leo? Alipokuwa mpagani alikuwa hana mtoto, lakini pamoja na Bwana, Bwana kampa mtoto, Bwana kampa uzao, Bwana kampa mtoto. Pamoja na Bwana magonjwa yanaondoka asubuhi ya leo. Pamoja na Bwana umasikini unaondoka. Pamoja na Bwana shida inaondoka. Kikubwa usivunjike moyo, kikubwa usikate tamaa. Haleluya. Kwa kumalizia, kwa nikupe ushuhuda mmoja. Mwaka jana nikutangazia mimi nilikuwa ni mkulima. Nililima maharage eka 9, nikavuna debe 4. Basi sifiwe. Nikavuna debe 4. Nililima mpunga eka 11, nikavuna gunia 38. Nililima mahindi eka 12, nikavuna gunia 60. Basi sifiwe. Lakini sijaacha kulima. Mwaka huu tena nimeingia shambani. Kipato nilichopata, sikujali hali ya hewa, sikujali kwa mwaka huu sikupata, lakini nimeingia tena shambani. Maana masaa Bwana atabariki mashambani, atabariki mjini. Bwana Yesu asifiwe. Mara niko hai, mara Bwana amenipa pumzi, mara Bwana amenipa hai, na nisikate tamaa.
Kwa sababu ya Ayubu anasema, Ayubu 42 mstari wa pili anasema ya kwamba Bwana aweza fanya mambo yote na makusudi ya Bwana hayawezi kuzuilika na hali yoyote ile. Makusudi ya Bwana ya maisha yangu hakuna cha kuzuia. Hapa ndipo Bwana alipofanya maagano nami kwamba nitakubariki ukiwa mahali hapa, wala si vinginevyo. Ndio maana siache kumtafuta Bwana, siache kumtafuta Morning Glory, kwa sababu namtambua Bwana Mungu wa Wakiborwa. Haleluya, haleluya. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Magonjwa sio tatizo kwako. Kama Bwana alifufua wafu, ugonjwa ni kitu gani? Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Wewe ni mtoto wa Bwana. Haleluya. Pamoja na Bwana, Bwana atakufanyia muujiza, Bwana atakufanikisha, Bwana atakutetea. Anasema ya kwamba nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye. Mambo mengine huwezi. Endelea kulitia jina la Bwana, ni Bwana atakayemkemea yeye alaye. Safari ndio kwanza imeanza. Sijawahi kuona watu wanachoka alfajiri. Sijawahi kuona watu wanachoka alfajiri. Katika maisha yangu toka nizaliwe, sijawahi kuona mtu ameamka asema nimechoka. Safari ndio kwanza imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Asisimie mtu, safari imeanza. Huwezi kuanza safari na kwenda Mbeya, unafika Kibaha unasema tumechoka. Hapana, endelea kujitia nguvu. Mwanaume, endelea kufunga mkanda, maana Bwana yuko mahali hapa. Mungu Baba, katika jina la Yesu, unajua shida yetu, unajua shida ya kila mmoja, unajua hitaji la binti yule, unajua hitaji la kijana yule, unajua hitaji la kanisa, unajua hitaji la watu wako. Lakini Bwana amesema asubuhi ya leo, wamngojao Bwana hawatazimia, maana wanakungoja Mungu usiyezimia. Bwana amesema kwa neno lako, neno lako ni kweli na ni hakika. Asubuhi ya leo tuko mbele zako. Tazama uhitaji wa binti yule, tazama uhitaji wa mama yule, tazama kijana huyu ambaye ameshuka na kunyenyekea. Mungu akapokee yote katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikae pamoja nasi. Amen.
Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ni neno zuri, ni neno lenye matumaini. Tusiache kumngoja Bwana. Bwana asifiwe. Kumngoja Bwana ni pamoja na kujali ibada. Basi wasaa huu ni wasaa wa maombi, tusimame kwa ajili ya maombi. Nimkaribishe mzee wa kanisa, mama yetu Agnes Tambila aweze kuomba. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi twende mbele za Bwana kwa ajili ya kuliinua taifa la Israeli. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi na neema ya kuja mbele zako Bwana, hata tunaweza kuliinua taifa takatifu la Israeli, mzaliwa wako wa kwanza, mboni ya jicho lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaombea Bwana uzidi kuwabariki, uzidi kuwashindia, maana wao ndio hazina na kisima cha baraka za mataifa yote. Baba, katika jina la Yesu, kama ulivyosema mataifa yote yatajibarikia kupitia taifa la Israeli, nasi Bwana tunaendelea kuwaombea baraka, ukawashindie Bwana hata katika vita wanavyoendelea navyo kila itwapo leo. Baba, mataifa yote yakajue ya kwamba hao watoto wako, hao ni watoto wako, katika jina la Yesu. Anayetamani Israeli itoweke katika uso wa nchi, yeye ndiyo akatoweke Bwana, katika jina la Yesu. Wabariki Bwana, washindie Bwana, hata kazi ya kuwarejesha Wayahudi katika nchi yao Baba ukaifanikishe, mfalme wa amani, mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu. Wasaidie hata wale wasiojua ya kwamba Masia alikwisha kuja, waweze kutambua ya kwamba Masia ulikwisha kuja, wasije wakakutana na dhiki kuu, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Twende mbele za Bwana kuliweka kanisa la ulimwenguni kote. Tuwaombee hata wale ambao wanapitia katika mateso kwa ajili ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu wetu na Baba yetu, tuko mbele zako Bwana kuliombea kanisa lako la ulimwenguni kote, maana kanisa zima ni viungo katika mwili wa Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, tunaliinua kanisa lako Bwana, ukalipigania, ukalitetee katika jina la Yesu. Tusaidie kama kanisa tuweze kuwa nuru katika ulimwengu huu, tuweze kuwa chumvi ya ulimwengu huu, tuweze kuwa barua ya kusomwa.
Katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana katika jina la Yesu, tusimame katika imani hata utakaporudi Bwana Yesu ukaikute imani yako. Mungu wetu na Baba yetu, tunawaombea hata watumishi wako ambao Bwana wamekuamini, lakini hawaruhusiwi kuomba, hawaruhusiwi kujulikana, wanaomba katika maficho. Mungu wetu na Baba yetu, wapiganie, wasaidie Baba, wasije wakaiacha imani walioipokea katika jina la Yesu, maana umesema tuwe waaminifu hata kufa. Katika jina la Yesu tunaomba Bwana wasaidie hata waangalizi katika makanisa yote duniani, wasaidie, maana ni maaskofu umewapa kazi ya kuangalia kanisa. Baba yetu na Mungu wetu, ukawasaidie katika kazi yao hiyo. Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, tunakushukuru kwa sababu utakwenda kuwapigania na kuwatetea Wakristo wote katika jina la Yesu, amen. Tuombe kwa ajili ya Afrika na Afrika Mashariki. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya bara la Afrika. Umelichora vizuri, linapendeza juu ya uso wa ramani ya dunia. Mungu wetu na Baba yetu, tena umelitumia kikamilifu bara la Afrika katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa sababu unatuheshimu, unatupenda wa Afrika. Tena Bwana, hata Masia alipotaka kuuawa na Herode, ulienda kumficha katika Afrika. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante. Tunaendelea kuomba ya kwamba utusaidie tunapoisikia Injili tukaiamini tukaikubali katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana utusamehe katika machukizo yote tunayowafanya Waafrika, kuabudu mizimu, kuabudu miungu mingine. Tunatubu Bwana Yesu katika jina la Yesu. Tunaombea wakuu wa nchi za Afrika, wasaidie Bwana, wakajifunze kupitia Rais John Pombe Magufuli ya kwamba wakimtegemea Mungu atawapigania, atawatetea kama jinsi alivyotutetea Tanzania na kirusi cha corona katika jina la Yesu. Wape kumwangalia Rais John Pombe Magufuli katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba hata kwa ajili ya Afrika Mashariki, tunaomba ya kwamba utusaidie umoja uliopo katika Afrika ya Mashariki ukaenea hata katika maeneo mengine ya Afrika katika jina la Yesu. Tunaomba amani katawale katika jina la Yesu. Mungu wa rehema na Mungu wa upendo, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unatupenda Afrika Mashariki katika jina la Yesu. Wasaidie viongozi hata hao wajifunze kwa jirani yao Rais John Pombe Magufuli katika jina la Yesu. Kumtegemea Mungu ndiko kunalipa, kumtegemea Mungu kunaleta majibu katika nchi zao katika jina la Yesu. Wasaidie Bwana katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tumuombee, tuzidi kumwombea Rais John Pombe Magufuli asimame katika imani wala asije akayumbishwa. Tuombee viongozi aliowachagua wakapatane, wakafanya kazi kwa bidii, maana wawili hawatatembea pamoja wasipopatana. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuko mbele zako Bwana, tumepatana Bwana kuiombea nchi yetu, maana umesema wanaoitwa kwa jina langu wakiomba na kunyenyekea na kuacha njia zao mbaya, utasikia na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nasi Bwana Yesu tunatubu kwa ajili ya machukizo mbalimbali tunayoyafanya Watanzania. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu unaturehemu, hata umeachilia amani katika nchi yetu, hata umeachilia uponyaji katika nchi ya Tanzania. Si kwamba sisi ni watakatifu kuliko duniani kote, lakini ni kwa neema yako tu uliyoweka kwa ajili katika ulioweka ndani ya Rais John Pombe Magufuli alipotamka ya kwamba kirusi korona ni nini mbele za Mungu, Mungu ana uwezo wa kukiondoa. Akatamka ya kwamba wewe unaweza, na ukaheshimu tamko hilo. Hata sasa tuko salama kwa sababu ya lile tamko. Umeheshimu jina lako, umetaka kulitangaza jina lako dunia nzima, wote wakajua ya kwamba wewe unaweza, wewe hujabadilika, wewe ni yeye yule jana na leo hata milele na milele. Katika jina la Yesu tunaendelea kumwombea Rais John Pombe Magufuli, endelea kuachilia hofu yako ndani yake katika jina la Yesu. Umsaidie Bwana hata katika kipindi hiki alichokianza, msaidie Bwana kufanya zaidi ya kipindi kilichomalizika. Tunaombea hata viongozi aliowateua kufanya kazi pamoja naye. Ni kazi ngumu walionayo mbele yao, wasaidie Bwana nao wawezeshe kukutegemea wewe Kama jinsi ambavyo rais anawaambia mtangulizeni Mungu katika kazi zenu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa amani ambayo iko katika nchi yetu. Tunasema asante pia hata kwa ajili ya ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Israeli, maana hakika tumeziona baraka tangu mahusiano yalivyorejea. Baraka tumeziona, maendeleo tumeyaona katika nchi yetu yakitekelezeka katika maeneo yote ya Tanzania. Tunaendelea kuomba Bwana utusaidie wa Tanzania tukafanye kazi kwa bidii katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu, amen. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya CPCT Tanzania. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya chombo hiki cha CPCT. Mungu wetu na Baba yetu, tunawaombea viongozi wanaosimamia chombo hiki, maaskofu katika jina la Yesu. Maaskofu umesema ni waangalizi wa kazi yako. Hivyo Bwana tunawaombea Bwana Yesu, wasaidie wapate kuangalia makanisa, wakapate kuangalia kazi zako, wakapate kuangalia watumishi ambao Bwana wako chini yao katika jina la Yesu, wakapate kuangalia hata kweli ya neno lako inayofundishwa. Tena Bwana umeturuhusu kukemea imani potofu, kukemea mafundisho ambayo sio sahihi. Ulimwambia Timotheo uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Baba, uwape ujasiri wa kukemea mafundisho mengine ambayo yanatapakaa katika nchi ya Tanzania katika jina la Yesu. Tunawaombea Bwana uwasaidie kufanya kazi kwa pamoja, kwa umoja. Tunawaombea Bwana uwakumbushe hata kuandaa mikutano ya Injili. Mikutano ya Injili imenyamaza kitaifa katika jina la Yesu. Hata watu wanakosa mahali pa kupeleka shida zao, watu wanakosa mahali pa kupeleka matatizo yao, matokeo yake wanakimbilia katika imani potofu. Tunaomba Bwana Yesu wasaidie watumishi wako katika jina la Yesu. Neno lako, kweli ya neno lako ndio ikafundishwe katika makanisa yao katika jina la Yesu, ili utakaporudi ukaikute imani, ili watoto wako wakaweze kulipita lile lango la mbinguni lililoandikwa haki na utakatifu, ili watoto wako tukaweze kushiriki katika ile karamu ya mwana-kondoo, maana ndiyo kusudi la wokovu katika jina la Yesu, ili kila mmoja asipotee bali apate uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na kushukuru, amen. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya kuombea kanisa letu la Mito ya Baraka. Kila mmoja anajua project iliyoko mbele yetu, tuikabidhi mikononi mwa Bwana. Pia tuombe kwa ajili ya uchumi wa wanamito ya Baraka, ili tuweze kuweza kutoa nadhiri zetu, kutoa kila itwapo leo tunapopata. Twende mbele za Bwana bila kumsahau askofu na mama. Katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, tunapatana kwa ajili ya kuliombea kanisa letu la Mito ya Baraka. Mungu wetu na Baba yetu, kabla ya yote tunamuinua mtumishi wako ambaye umemweka kusimamia kazi yako mahali hapa katika jina la Yesu. Askofu Mwakiborwa na mama wao ndio wasimamizi wakuu wa kazi yako mahali hapa katika jina la Yesu. Tunawaombea Bwana Yesu, endelea kuwatia nguvu, endelea kuwapigania, endelea kuwashindia, endelea Bwana kuwasaidia. Tazama hata sasa tunaomba Bwana ukawafariji kwa jinsi hali ya kanisa inavyoendelea katika jina la Yesu. Wewe unatenda kazi hata kwa wachache, Baba yetu na Mungu wetu. Ulimwambia Gideoni awaambie wasioweza, wanaogopa warudi nyuma, warudi majumbani mwao. Ukaendelea kutoa mtihani mwingine kwa ajili ya wengine, wakabaki watu 300 katika jina la Yesu. Hata mahali hapa tunaamini ya kwamba utatushindia, utamshindia mtumishi wako hata katika uchache, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, tunaendelea kuinua kazi iliyo mbele yetu Baba, katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana kujenga kazi yako, kujenga nyumba yako katika jina la Yesu, ambayo Bwana ikikamilika utukufu utakuwa mkubwa kuliko wa kanisa hili tulilopo sasa katika jina la Yesu. Tunaendelea kuweka mikononi mwako watoto wako wa Mito ya Baraka mahali hapa, uwasaidie, bariki kazi za mikono yao katika jina la Yesu. Inua uchumi Wao katika jina la Yesu, ili tuweze kutoa kwa ajili ya ujenzi. Mungu wetu na Baba yetu, fanikisha kazi yako Bwana. Wabariki mainjinia wote wanaosimamia kazi ile katika jina la Yesu. Bariki kila mmoja mmoja anayeweka mkono wake katika eneo lile, katika kazi ile, ukamkumbuke Bwana katika jina la Yesu. Hatimaye kama mtumishi wako anavyosema, ukawajengee nyumba zao pia katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie Bwana, hata kwa habari ya imani, tusaidie tushike sana tulicho nacho, maana nyakati hizi ni za hatari. Watu wengi wanajitenga na imani. Tusaidie Bwana, tusije tukajitenga na imani. Tusaidie Bwana, tuwe waaminifu hata kufa, hata hatimaye tukairithi mbingu na hatimaye tukashiriki ile karamu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi kwa neema. Neema aliyoachilia hata leo tumeanza na Bwana. Bwana asifiwe. Mungu si dhalimu. Ukajitoa, ukaacha yote, ukaja hapa. Yeye ndiye alitambua mahali pekee atakapopatikana ni mahali patakatifu ambapo watu wamemtengenezea. Kuja kwako mahali hapa sio bure, na neno ulilosikia likuondoe hofu na mashaka ya aina yoyote, kwa sababu mtumishi wa Mungu ametembea katika neno la Mungu na neno la Mungu liko hai na lina nguvu. Mungu aliangalia lake apate kulithibitisha, huthibitisha kwa ishara na miujiza. Wewe endelea kumngojea Bwana, endelea kumwamini Mungu, endelea kumngojea, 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 maana Mungu wetu yupo. Tena akatoa mfano mzuri, tulimngojea mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Wewe umemngojea miaka mingi unakata tamaa. Wewe Mungu ametuweka mbele zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wa 10, wa 11, wa 12. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiye kumngojea Bwana. Mungu ni mwaminifu. Mungu anajua unavyohitaji. Wewe ni mtoto wake. Hayuko baba asiyemjali, asiyehurumia watoto wake. Kama baba anahurumia watoto wake, ndio Mungu anahurumia wote wamchao. Bwana asifiwe. Mwaka 6 wametoa kwenye group la kanisa utafiti ambao umepatikana Marekani kwamba wao washindao kanisani, utafiti unaonyesha kwamba hata siku zao za kuishi zinaongezeka. Shangilia kwa makofi. Utafiti wao unaambatana nao, maana kumcha Mungu ni chemichemi ya uzima, ili kuepusha tanzi ya mauti. Kwa hiyo kadri unavyopenda kuwepo kwenye ibada, unamfanya Mungu alazimike kuongezeka hata siku zako, lakini pia kuyabariki maisha yako, kuyainua maisha yako, maana kama alivyosema ni baada ya kumjua huyu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tulikuwa hatuna hata nyumba, lakini ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mgoje Bwana, piga moyo konde, mgoje Bwana. Father, we thank and praise you. Neno lako tumelisikia, neno lako Mungu ni mwanga njia yetu, taa miguu yetu kote tuendako. Hutaacha neno lako hili likakose kutimizwa katika mahitaji yetu, katika ushindi ambao Mungu umetuandalia kwa nguvu ya neno lako. Mungu wa mbingu na kila aliyefika mahali hapa hata ajue kwamba Mungu mpango wako ni mpango mzuri, unawapa nguvu wanaozimia, unawapa uwezo wasio na uwezo. Mungu wa mbingu na nchi, tukayaone haya yote. Hujashindwa jambo lolote, hutashindwa jambo lolote, kwa kadri unavyosema kwa neno lako. Ni nani akasema neno likafanikiwa kama kuliagiza? Kama limesema tumelisikia, Baba umeliagiza. Maana ndivyo amka alfajiri na mapema, ukiwatuma watumishi wako wailete neno lako. Baba Mungu, leo wako ni chakula chetu cha kiroho. Baba, wabariki watumishi wako hawa wote wanastahili Mungu wa rehema, siku ya leo kutendewa mema, siku ya leo kuona ukuu wako. Jambo gani gumu la kushinda? Wameutafuta kwanza wewe na ufalme wako na mengine yote. Kwa neno lako Baba, ukawazidishie, waponye na mateso na magonjwa na zote, wakakuone kwa upya, wakaone kibali na mpenyo kwa kila jambo ambalo neno kulitenda. Thibitisha maisha na miujiza yale ambayo Bwana mtumwa wako ameyanena na neno kama mtumishi wako yatimie juu ya watumishi wako wa sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Haleluya.
Nadhani ni kipindi cha sadaka. Karibu mbele kwa ajili ya sadaka. Tuna sadaka mbili. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni mbele wenye sadaka za bahasha.
Asante Aaron Peter, mzee wa kanisa Kiando, kwa neno zuri. Mama Tambila kwa kuongoza maombi. Kitu kimoja wapo kinachonivuta mimi kuja Morning Glory ni kuja kutoa sadaka. I don't know, sijui ni kuambukiza namna gani mshirika kanisa hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe asema usijiwekee hazina hapa. Hata ukijilimbikizia hapa utaacha yote. Umenielewa? Lakini kila ikiwepo fursa ya kupeleka hazina zako mbinguni, don't ever miss it. Hata kama kuna lingine, njoo upate fursa ya kupeleka hazina zako kule, hupotezi. Bwana asifiwe. Biblia ni kweli tupu ya Mungu. Kama Yesu alisema msijiwekee hazina hapa, pelekeni kule mbinguni. Utapelekaje mbinguni? Kwa namna gani mbinguni? Ni kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana mnapoendelea kupanda. Hakuna aliyepanda ambaye kuvuna. Kila aliyepanda alivuna. Amen. Baba yetu ulivyo mtakatifu, mtumishi wako ameamini nguvu ya zaka. Kumbuka ulivyoniita, uniambia utaniweka katika nyumba yako, hii ni nyumba yako, kakuletea katika nyumba yako. Mungu, fungua madirisha mbinguni, mwagieni baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kose mahali kwa kuziweka baraka zako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kebea kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana Mwalimu Aaron Peter. Baba yetu mtumishi wako ameendelea kukungojea, ameendelea kukutumikia, ameendelea kuheshimu neno lako kwa kadri alivyoamini. Fungua madirisha mbinguni, mwagieni baraka, kemea yeye alai, hata dunia ijue kwamba uko Mungu uliye mwaminifu na mtakatifu. Na tamka haya kwa msingi wa ahadi zako, kwa msingi wa neno lako, kama ulivyosema kwa kinywa cha mtumishi wako Petro mlango wa 4 mstari wa 11, yote mausia mnayotamka tamkeni kwa msingi wa neno lako. Baba, kabarikiwe mtumishi wako, amen. Mungu abariki sana Kiando. Asante baba yetu, mtumishi wako mwenyekiti wa mama ameamini nguvu ya zaka vile alivyoamini Mungu wa mbingu na nchi, akapokea. Hayuko aliyekuja kwako kwa imani ya Yesu Kristo akarudi bila kupokea kadri alivyoamini. Vivyo hivyo akapokea kadri alivyoamini. Fungua madirisha ya mbinguni, mwagieni baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Akose mahali kwa kuziweka baraka zako, tunze, mlinde kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana baba yetu mtakatifu na mwaminifu, tumenye amekuamini, husemi uongo. Ukisema ni amri inayokubana kwa zaka, umesema tutafungua madirisha mbinguni, tamwagieni baraka. E Mungu wa haki, Fungua madirisha mbinguni, mwageni baraka, mkemee ghalai sana magonjwa na zote, nyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Amen. Baba yetu mtumishi wako Eric anakuamini Mungu wa mbingu na nchi, na amesema heri yeye aliyesadiki maneno aliambiwa na Bwana. Ziko baraka za sadiki maneno ambayo Mungu ameeleza anapokujaribu kwa zaka. Nami kama mtumishi wako na muinua mikononi mwako, e Mungu, fungua madirisha mbinguni, mwageni baraka, kemee alai. Tumwaminifu umesema atakuwa na baraka tele. Kwa ajili hiyo kaachie baraka tele juu yake katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru. Amen. Mungu abariki sana Eric. Twaja mbele zako nyenyekevu wa mioyo, tukiinua matoleo ambayo Mungu umeagiza. Watoto wako wamekubali na kutii, wameleta, wametawanya, wakale mema ya nchi, baraka zao, biashara zao, familia zao, kila wanalofanya wakafanikiwe, wakabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu karibuni mbele kwa ajili ya maombi tuweze kumtwika Bwana fedheha zetu.
Tulipoomba Ijumaa joto lishuke, wewe ni shahidi. Tangu Ijumaa halijawa la kutesa, na tunaendelea kuamini kama Mungu alifanya kwa habari hiyo. Kama tuliomba kirusi corona akatusikia, huna sababu ya kuwa na mashaka juu ya maombi yoyote. Bwana asifiwe. Mungu asema ombeni bila kukoma. Tunamwamini Mungu. Baba yetu, ni asubuhi nyingine, ziko fadhili zako zilizo mpya kila siku asubuhi. Bwana achia fadhili hizo, Bwana achia baraka hizo. Anastahili kutendewa mema, ameacha yote kwa ajili yako na kwa ajili ya Injili, akabarikiwa mara 100 ulimwenguni hapa na uzima wa milele katika ulimwengu ujao, asipungukiwe na chochote. Mungu wa mbingu na nchi akapokea kutoka kwako yale ambayo macho hajaona, masikio hayajasikia, mioyo haijawaza, uliwekea kupendao, anakupenda. Baba, thibitisha kwa ishara na miujiza, kwa ajili ya mambo makubwa Baba mnaachilia juu yake. Tunakushukuru na wote wanaofuatilia kwa njia ya mtandao kule waliko. Mungu wetu upo, wasipungukiwe na chochote. Kinanyesi Pomjerwa, Baba kumbuke utumishi wako hawa. Mungu anapojitoa kwako, kajitoe kwao kila eneo la maisha yao, mambo makubwa Baba katendeke, maana amebarikiwa mtu yule. Mungu amtumainie Bwana. Wamekuja kwenye siku ya leo tena wanakutumaini wewe, na kwa ajili hiyo Baba katende mambo makubwa mazuri, waone vile ambavyo Mungu ni mwaminifu kwa neno lako. Asante kwa sababu Mungu anasema unaliangalia lako pale kulitimiza. Ombeni nanyi mtapewa. Tumeomba wapewe kila kitu mioyo inataka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki.
Asifiwe Yesu. Nadhani ni kipindi kingine kwa ajili ya kuwatambulisha wageni. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi, aidha ni mwana Morning Glory umeujaja siku nyingi, aidha ni mshirika wetu lakini unakuja kwenye ibada za kawaida Morning Glory huji, tunaweza tukakukaribisha ili uweze kutusalimia. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Na mshukuru Bwana Yesu amenipa neema ya kuwepo hapa asubuhi ya leo. Nilikuwa nipo kwenye safari za Injili huku na huku, huku na huku, lakini Mungu ni mwema, tuko pamoja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi siku ya leo kufika Morning Glory. Wiki ambayo tulikuwa tumeanza kufanya Morning Glory nilikuwa natakiwa asubuhi sana niwepo Masaki, ofisini kwetu tumehamia Masaki. Lakini namshukuru Mungu kuanzia wiki hii ratiba imerudi kawaida. Kwa tutakuwa pamoja na Mungu awabariki.
Shangilie Bwana kwa makofi. Usiache kuhudhuria Morning Glory, jitahidi, jitie nguvu na usiangalie watu wanasema nini, endelea, utaona nguvu, utaona matokeo makubwa. Na basi ni kipindi kingine ambacho namkaribisha mzee wa zamu. Karibu mzee wa zamu kwa ajili ya matangazo. Shangilie Bwana kwa makofi.
Amina, haleluya. Kulikuwa na mgeni mwingine ameondoka, eh? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tumefika mwisho wa kipindi chetu siku ya leo.
Katika ratiba zetu ni siku ya wanawake, Mito ya Baraka Women na Mito ya Baraka Men, kufunga na kuomba, kulibeba kanisa na kuibeba taifa. Basi tujitie nguvu, na wanawake na wanaume tumekwisha kuelekezwa kwamba vikundi vyetu vitakuwa vinakutana kule Mbezi Juu. Kwa hiyo tusije hapa, lakini tuelekee kule Mbezi Juu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu awabariki, mkawe na kazi njema. Amen.